Visima sasa havina mawasiliano ya umeme kiasi kwamba hatuwezi kupampu maji kupeleka kwenye tanki. Hili ni jambo la kusikitisha sana, na tumejaribu kuongea na wenzetu, wametuonyesha, tumeona hali halisi. Kuna waya ambao unaunganishwa kutoka kwenye chumba cha kucontrol umeme mpaka kwenye kisima. Hizi waya ni muhimu sana na ni waya za kopa. Sasa wametokea wenzetu wenye nia mbaya, wamekata zile waya katika sehemu zote mbili. Kwanza wamevunja dirisha, wakafungua dirisha, wakapenya kwa kupitia kwenye dirisha, wakaingia ndani, wakakata waya, na baadaye wakaenda kwenda kwenye kisima wakakata waya, wakauvuta ule waya ambao umo ndani ya pipe. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana.
Akizungumza katika kukagua athari za kuibiwa waya za umeme katika visima vya maji huko Kidutani, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Joseph John Kilangi, amesema wizi huo unarejesha nyuma jitihada za serikali za kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora karibu na makazi yao.
Na niombe sana wananchi kwa kutumia vyombo vyetu vya habari, ni vyema kila mwananchi akawa ni mlinzi wa visima vyetu hivi, wa miradi yetu hii. Miradi hii si ya wizara, si ya ZAWA na si ya serikali peke yake, ni ya wananchi wote. Miradi hii tunategemea kuifungua wakati wote hapa. Sasa hivi tulikuwa tunafikiria tuanze kupandisha maji na kutawanya kwa baadhi ya wananchi kabla ya ufunguzi rasmi. Lakini sasa tumerudishwa nyuma kulingana na wizi wa waya hizi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote popote pale, akionekana mtu ana waya hizi za kopa, basi watoe taarifa polisi. Sisi kama wizara, kama taasisi tushafanya initiative mbalimbali, tumepeleka taarifa polisi, na sasa hivi tunataka kwenda kuongea na wenzetu wa vikosi ili kuweka ulinzi wa kudumu.
Nao wananchi wamesema wizi huo uliotokea umerejesha nyuma matumaini yao ya kupata huduma ya maji hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tatizo hili na tulikuwa hatujaligundua. Baada ya kuja hapa, kuja mafundi, tukaja tukaangalia, tukazunguka nyuma tukaangalia nini kilichofanyika. Baada ya kuangalia nini kilichofanyika, na alipokuja hapa Mohamed yule wazawa, tukamwelezea kwamba hebu zunguka nyuma uangalie nini mafundi walichokifanya, kama wazi zilikatwa katwa hivi alafu baadaye zikachomwa moto.
Haisa Musa, ZBC.